Halo, habari. Karibu tena, tuendelee na sehemu nyingine inayofuata ya simulizi yetu nzuri, Nilikubali Kuolewa na Kikongwe Nirithi Uchawi ili Nipambane na Mama wa Kambo. Basi nikiwa tu ndo nimepanda ndani ya gari huku nimetulia kwenye siti, nilipopiga macho kwenye kioo nje ya gari, nilimwona Faudhia na mwenzake wakiwa wanaangaza huku na kule, wakitumia pua zao kunusa kama mbwa. Nilikuwa najiuliza ni wapi Faudhia na mwenzake wamepata nguvu kubwa kiasi kile. Nilikuwa sipati jibu hata kidogo, maana walikuwa na uwezo mpaka wa kunusa harufu ya mtu na wakatambua alipo. Nilijaribu kutumia uwezo wangu ili kuzuia harufu yangu isiweze kuwafikia, na kweli nilifanikiwa, maana mpaka gari linaanza kuondoka walikuwa hawajafanikiwa kuniona. Kiukweli nilihema kwa nguvu baada ya kuona nimefanikiwa kuchoropoka mikononi mwa wale wachawi. Yaani nilikuwa natamani kucheka kwa sauti, ila nilibaki na tabasamu tu peke yangu huku nikiwa nimefumba macho. Tulitoka katikati ya jiji ile, mji ule, na tulianza sasa kuvikata vijiji ambavyo vilikuwa nje kidogo ya mji. Hatimaye tulianza kuyakata mapori, nikiwa nimetulia na tabasamu za kutosha. Mara niliona konda kaanza kukusanya nauli mbele. Yaani ulikuwa unatoa nauli ndo unapewa tiketi. Muda huo mimi nilikuwa sina hata shilingi mbovu. Konda alikusanya karibu watu 7 wa mbele na wawili tu walisalia ili anifikie mimi. Kitu nilichokifanya sasa, niliamua kumuibia yule yule konda pesa zake kichawi ili nimlipe nauli. Bahati mbaya ndani ya gari mlikuwemo na bibi ambaye alikuwa anaona kwa macho matatu. Yaani aliniona wakati nafanya ule wizi. Na kwa uwezo wangu niligundua kwamba bibi yule kaniona kwamba mimi namuibia konda kichawi. Basi nilimkonyeza bibi yule ili asiongee. Ila kimbelembele chake ndo kilimponza, maana niliona akimuita konda kwa lengo la kumwambia kile nilichokifanya. Yule bibi niliamua kumlaza usingizi wa pono pale pale bila kujielewa. Yaani nilimkausha kwa muda kutokana na kile ambacho kina Faudhia walikuwa wamenifanyia. Nilikuwa sina roho ya huruma tena kabisa kama mwanzo. Basi konda alinifikia, ile ile nauli niliyomuibia ndo nilimkabidhi. Yule bibi aliamshwa na konda, lakini hakuamka mpaka watu walianza kuhisi labda kama amekufa. Bibi yule alipimwa mapigo ya moyo pale, yalikuwa yanaenda vyema kabisa. Basi watu wakawa wanasema huyo bibi atakuwa mchawi huyo, lazima yupo kuanga muda huu. Konda muache mpaka atakapoamka mwenyewe. Umeona? Hiyo ilikuwa ni kauli ya mama mmoja ambaye alikuwa yumo mle mle ndani. Basi watu wote waliunga kauli ya yule mama na maneno mengi yalifuata, muache muache. Basi safari iliendelea, na safari ile ilikuwa ndefu kweli kweli, maana tulilala njiani na muda wote bibi yule alikuwa nimemlaza usingizi tu. Ilifika asubuhi ya siku nyingine, hapo ndo nilimpulizia hewa kwa mdomo wangu yule bibi na aliamka. Kwanza alishtuka baada ya kuamka, alafu baada ya hapo alianza kushangaa shangaa, maana alikuwa kalala mchana alafu anashangaa saa hizi ni asubuhi. Bibi yule alinigeukia na kunikata jicho baya mno, ila mimi nilitabasamu tu. Watu wote ndani ya gari lile hawakuacha kupasua vicheko, huku kila mtu akihisi yule bibi mwanga. Yaani bibi yule alijichanganya zaidi baada ya kujiona mnoko na kunisemelea kwa konda kwamba mimi nimeiba pesa kichawi. Yaani kauli yake kila mtu aligundua kwamba bibi yule mwanga, maana hata alipoulizwa kwamba kanionaje, maana amekazania mpaka kanisema. Sasa watu wakawa wanamuuliza amenionaje kama mimi, kama yeye sio mwanga. Alibaki anatumbua macho tu. Mida ya usiku kama saa 7 mimi ndo nilifika kwenye kituo ambacho nilikuwa natakiwa kushuka. Basi nilishuka pale barabarani huku kukiwa na giza totoro, na siku hiyo tulichelewa kufika kutokana na gari ile ilikuwa mbovu, yani ilikuwa inasimama simama njiani. Safari ya kukata vijiji kwa vijiji ilianza huku nikiwa natembea kwa mguu. Nilivuka mapori ya kutosha. Hatimaye baada ya siku kama 3 ndo nilianza kuvikata vijiji vya ukanda wa kwetu ambavyo vilikuwa vijiji 7, na kijiji cha kwetu ndo kilikuwa kijiji cha mwisho kabisa. Basi nakumbuka nilifika nyumbani ikiwa ni mida saa 1 jioni. Kwanza nilibaki na nimetumbua macho pale baada ya kufika pale nyumbani sasa. Yaani nilipakuta pamelimwa pote na nyumba yetu nzuri haikuonekana tena, wala ile mifugo yangu sikuiona hata mmoja.
Hata yule niliyemwachia kwamba awe anakaa pale nyumbani na kuangalia mifugo sikumuona kabisa. Jicho lilikuwa limenitoka kama linataka kuchomoka hivi. Yaani niliona kama nimekosea, sio penyewe. Nilijaribu kuangaza huku na kule, labda naweza nikaona mazingira haya. Sasa naona kama vile mazingira pale nyumbani yalikuwa ndio yenyewe kabisa. Kwanza ilibidi niende kwa jirani ili niulize kwamba ipoje, maana nyumba yetu mbona haipo. Basi nikamuuliza bibi mmoja, akaniambia, Nelia binti yangu, hapa kijijini palitokea balaa. Yaani Fauzia alikuja na wenzake hapa kijijini, na walipomkuta yule kijana uliyemuweka akae hapo kwenu, sijui walimshawishi vipi, maana tuliona watu kutokea vijiji vya jirani wanakuja kuchukua mifugo yote na kuondoka nayo. Ila hazikupita hata siku tatu, mara tulishangaa tajiri yule wa kijiji cha jirani anakuja kubomoa nyumba, na baada ya hapo alianza kulima na ng'ombe. Tulipouliza tuliambiwa Fauzia kauza kila kitu. Wanakijiji waliandamana kumsaka Fauzia na mwenzake ili wawamalize, lakini nakwambia kilichotokea ilikuwa balaa. Vijana zaidi ya 7 walikufa kimeujiza kweli kweli, wakati wapo kwenye harakati za kumtafuta huyo Fauzia. Kwa hiyo mpaka leo hii Fauzia pamoja na yule kijana ambaye alikuwa anakaa kwenu hapo hawajawahi kuonekana tena, ni zaidi ya miezi 5 imepita. Basi hayo yalikuwa ni maelezo ya mama jirani ambaye alikuwa karibu na pale nyumbani. Kiukweli nilikasirika mno kusikia hizo habari, ila ukweli nilikuwa sina cha kufanya, maana Fauzia alionekana kuwa na nguvu kunizidi. Basi siku hiyo niliomba hifadhi kwa mama yule, na kweli alinikubalia. Nilikaa kwa mama yule kama wiki moja hivi, ila ye mwenyewe na watoto wake walianza kufanya vitu ambavyo niligundua tu hawanitaki niendelee kukaa pale kwao. Hapo ndipo nilipokumbuka msemo usemao akufukuzae hakwambii toka. Niliamua kuaga kistaarabu na kushukuru kwa hifadhi ambayo walinipatia. Japokuwa mama yule alionekana anasikitika kwa mimi kuondoka, ila niligundua tu ni unafiki. Nilielekea kwa mwenyekiti ili kupata hifadhi sasa. Ni kweli mwenyekiti alinipokea vyema na kunihifadhi, akanipa hifadhi. Usiku wa siku ya kwanza tu kulala kwa mwenyekiti, niliota ndoto huku nikiwa namuona mzee Pako akiwa mbele yangu anasikitika na kumwaga machozi kabisa. Basi nilishtuka kutoka kwenye ile ndoto huku nikiwa na jasho jingi mno. Niliwaza na kuwazua maana ya ndoto ile ni nini, ila sikupata majibu kabisa. Yaani mpaka panakucha nilikuwa sielewi ndoto ile inamaanisha nini. Nikiwa nimekaa sasa, nilikumbuka maneno ya yule mama ambaye kwa mara ya kwanza tulikutana chini ya maji ambako mzee Pako alinipeleka kule. Aliniambia, Nelia, ukiona kuna jambo linakutatiza usisite kuja kuomba msaada. Hiyo ilikuwa ni kauli niliikumbuka. Baada ya kukumbuka tu, kwanza dakika ile ile nilimuaga mwenyekiti na kumshukuru kwa kunihifadhi, kunipa hifadhi yake pale. Safari ya kuelekea kwenye mto ilianza. Kwa kuwa nilikuwa na uwezo wa kusafiri kichawi, wala sikupata shida kufika. Nilikuwa nishaelekezwa kila kitu, namna ya kuomba mpaka kufika huko niendako. Nilitembea juu ya maji mpaka katikati ya mto. Nilitia maneno yangu kama kawaida. Baada ya hapo nilianza kuzama na nilienda kutokezea kwenye dunia nyingine ambayo ilikuwa imejengwa mijengo ya maana kwelikweli. Moja kwa moja nilielekea mpaka ile ile sehemu tuliyomkuta yule mama. Ila siku hiyo nilimkuta mtu mwingine tofauti, akiwa ni mdada mwenye umri kama wangu tu. Yaani kama kunizidi basi atakuwa alinizidi labda kama miaka 2 tu. Basi dada yule kwanza aliponiangalia tu macho nilitetemeka. Yaani macho yalikuwa yanawaka kama moto. Yaani yalikuwa yanawaka moto kabisa mimi naona. Alikuwa sio binadamu wa kawaida kabisa. Kwanza alikuwa anabadilika badilika sura. Basi nilieleza shida zangu pale huku nikiwa natetemeka mwili mzima. Baada ya kumwelezea shida zote ni zilizonileta, kwanza yule binti alianza kucheka kwa sauti kubwa sana. Akaniuliza, je, Nelia, upo tayari kuvua kila kitu ulichokabidhiwa na mzee Pako ukaanza upya? Hilo ni swali ambalo yule dada aliniuliza. Kwanza kitu cha kushangaza, dada yule alikuwa hana miguu, yaani mwili ulikuwa umeanzia kwenye kiuno kupanda juu. Alikuwa anaelea tu hewani.
Kwanza swali la dada yule sasa lilinichanganya, sikuelewa nijibu vipi. Kwanza mimi hamu yangu ilikuwa ni yule mama niliyemkuta mwanzo, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa kawaida tofauti na dada wa awamu hii. Sasa hapo ndo nikawa najiuliza, hapa nijibu nini sasa, na nitakachokijibu nitapatia au nitakosea? Yule dada akaniambia, jibu lako la kwanza ndio maamuzi yako ya mwisho na ndio maamuzi yetu ya mwisho. Ukikosea kujibu, mlango ule pale, ondoka bila kuongeza neno lolote, maana ukifanya tofauti huo ndo utakuwa mwisho wako. Nikiwa najikanyaga sasa na kujiuliza nijibu nini, yule dada alitoa maelezo ambayo kwa kweli alizidi kunichanganya. Nilifikiria kwa kina kuhusu uchawi nilioachiwa na mzee Pako, nikiwa sina uhakika sasa na majibu yangu kwamba ni sawa au sio sawa, nimjibu nini yule dada. Basi akasema sawa, nikasema sawa. Sawa tu, nipo tayari kuanza upya. Nilimjibu yule dada huku natetemeka, yaani nilikuwa sijui nimepatia au nimekosea. Basi dada yule akiwa na sura ya kutisha huku macho yake akiwa yanawaka moto alicheka mno. Kisha akasema yule dada, uvumilivu wako ndo mafanikio yako. Nisubiri mimi hapa. Na narudia tena, nisubiri mimi hapa. Usikae wala usipige hatua. Dada yule aliongea kwa mafumbo, baada ya hapo aliyeyuka kama moshi na kupotea. Kiukweli alikuwa ni mtu anayetisha kupitiliza. Basi mimi nilitulia pale nikiwa naamini ndani ya dakika kadhaa atarudi. Sekunde na masaa vilianza kuhesabu. Na katika dunia ile kulikuwa hakuna usiku wala mchana, wala hapakuwa na jua kwamba utahisi mchana. Masaa yalianza kuhesabu bila yule dada kurudi. Hatimaye miguu yangu ilianza kutetemeka kwa kuchoka, maana zaidi ya masaa 24 yalikuwa yamepita pasina yule dada kurudi. Kila nilipokumbuka kauli ya yule dada kwamba uvumilivu wako ndo mafanikio yako, basi nilianza kujikaza, nilizidi tu kujikaza. Masaa zaidi ya 24 mengine yalipita ndani, yani makadirio ilikuwa ni zaidi ya siku mbili, nikiwa niko pale pale na sikuona mtu yeyote kuingia mle chumbani. Akili ya kuondoka ilianza kunijia huku nikiwa namuona yule dada ni muuni tu kama wauni wengine. Nguvu zilianza kuniishia mwilini, miguu ilikufa ganzi. Hatimaye nilianza kutetemeka huku nikiwa bado sijamuona mtu, nikiwa nimejikatia tamaa huku nikiwa nataka kudondoka chini. Mara niliona moshi ukitanda mle ndani. Baada ya hapo yule dada alijitokeza. Dada yule alikuwa anacheka kama hana akili nzuri, yaani vicheko vyake vilikuwa vinanikera mno. Basi akasema, Nelia, imani ya mafanikio ni uvumilivu. Hicho ni kipimo kidogo tu katika vipimo vyetu, nifuate. Dada yule aliongea kauli tata. Baada ya hapo alianza kuondoka. Kiukweli miguu yangu ilikuwa haina nguvu tena. Ilinibidi nitambae ili niweze kumfuata yule dada. Na nilikuwa natamani kucheka jinsi ninavyomfuata, maana yule dada alikuwa ni kiwiliwili tu, huku chini hana miguu. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Nilikubali Kuolewa na Kikongwe Nirithi Uchawi, Nipambane na Mama wa Kambo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, basi nakukumbusha usisahau kusubscribe na kisha ubonyeze kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ya kwamba kuna video mpya imekuja. Basi nakushukuru. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri.